Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara baada ya kutoa kauli nzito kuhusiana na mashabiki ambao watajitokeza katika dimba la Mkapa kama hawatovaa jezi nyekundu na nyeupe basi wazuiliwe kuingia. Na tumeona sakata hilo limeweza kutrendi kila sehemu na tumeona limeonekana ama limechukuliwa kama kitendo cha ubaguzi, yani mtu asipokuwa Simba haruhusiwi kushangilia. Tumeshuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kutoa malalamiko ama wameweza kutoa onyo kwa klabu ya soka ya Simba baada ya Manara kuongea maneno hayo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa upande wao limeweza kusema kwamba kitendo kilichofanywa si cha kiungwana na ni ubaguzi huo, kwa sababu ukiangalia hata ingekuwa mechi ya ingekuwa mechi yote ile kubwa duniani, lazima wenyeji wanapoandaa mechi lazima waandae na tiketi za wapinzani. Kwa hiyo haoni kama ni kosa kwa timu ya soka ya Yanga ama mashabiki wa soka wa Yanga ambao tayari walikuwa washaanza kuvaa jezi za Plateau United kama wana makosa ya kuingia uwanjani. Tumeona pia baada ya TFF kutoa tamko hilo, tumeshuhudia timu ya soka ya Simba nao pia wameweza kutoa tamko lao kuhusiana na kauli aliyoisema Haji Manara. Kwa upande wa Simba wao wameweza kumkana Haji Manara na kusema kwamba wao hawakumtuma aongee kitu kama hicho. Vile vile wakaendeleza kusisitiza kwamba soka ni mchezo wa upendo, na wameweza kusema kwamba kwa upande wa Simba wao wanachojivunia ni kwamba wanashiriki mashindano hayo na watashangaa sana kuona Watanzania wataenda kuiunga mkono Plateau United kwa sababu Plateau ni timu kutoka Nigeria, na wanaona kwamba kwa upande wa Simba wao ni timu ya Kitanzania, na kama Simba wakifanya vizuri katika mashindano hayo ya kimataifa basi ndivyo pale timu ya soka ama nchi ya Tanzania inapopanda katika viwango vile vya vilabu barani Afrika na kupelekea Tanzania kuingiza timu nyingi katika mashindano hayo. Tulishuhudia katika msimu mwaka 2018 19 Simba walifika hadi hatua ya robo finali, na tukashuhudia nchi ya Tanzania ilifanikiwa kutoa timu nne katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kutoa kauli hiyo na kusema kwamba Simba ikifanya vizuri basi ndivyo nchi ya Tanzania inavyofanya vizuri. Kwa hiyo ni vibaya kwa mashabiki wa Kitanzania kwenda kuishabikia Plateau United, na wameweza kutoa angalizo kwamba kama mtu akivaa jezi ya Plateau United akataka kwenda kuishabikia hawatomkataza, lakini mwisho wa siku aibu itawakuta pale kwa Mkapa na wataweza kuvua jezi hizo. Sasa baada ya mambo hayo yote kutokea, tukiona Manara akishambuliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF akishambuliwa na uongozi wa Simba, basi yeye mwenyewe ameweza kutoa ya moyoni. Cha kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti lile dimba la Mkapa ambapo ndipo mchezo wa Simba dhidi ya Plateau United utachezeka na kuandika, nimechagua kunyamaza ili kukabili adui yetu Jumamosi. Umeona? Kwangu mimi maslahi ya Simba yatatangulia kuliko kushindana na umaarufu wa mtu. Wana Simba, twendeni tukashinde vita Jumamosi, hilo ndio muhimu kwetu, akaandika nguvu moja. Baada ya hapo tena akaja akaposti kitu kingine na kusema kwamba wana Simba 30,000 kateni tiketi zenu mapema, vaa kisimba uje kushangilia bingwa wa taifa. Yes, tik taka kwa Mkapa. Narudia tena, tik taka kwa Mkapa. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya Simba kuelekea katika mchezo huu, ni tik taka, yaani mpira utakaochezeka pale ni mpira wa kukera, ni mpira pasi na magoli mengi kuhakikisha kwamba timu hiyo inafuzu hatua nyingine. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na Simba kumkana Manara, je, wamefanya sahihi ama wamekosea? Tuambie. Bye bye.